Ni challenge ipi ilikupa sana shida wakati mwingine kueleweka na kupokelewa kwa haraka zaidi?
Ni ya Pacome. Mimi sikuwa naona kama Pacome ingefanikiwa. Mtu wa kwanza kabisa kukriticize, wa kwanza kabisa baba yangu. Sio kaenda kujua uko na online media gani huko.
Mzee.
Kanimaliza kweli kweli. Yaani imagine unatoka kazini ufanya kazi yako afu unafungua simu, mtu wa kwanza kukuponda mzazi wako. Muuni huyu. Kasoma zile message, kaangalia ile interview mzee alofanya, akajisikia vibaya. Alijisikia vibaya kwa sababu yani una expect kwenye vita familia yako ndio ya kwanza. Yani apart na masuala ya utani lakini una expect kwamba mtu wako wa karibu atakuwa wa kwanza kukava. Yule mzee alinikataa day one kutoka kwenye press tu. Kana gundua mimi nilichelewa kupaka bleach. Nilichelewa. Kana napima babu kampigia simu president. Lakini ndio silaha yangu ya mwisho. Kaambia bwana, mimi nafikiria hii nataka nimgeuze sasa. Kaambia sikiliza mdogo wangu. Amini mawazo yako ya kwanza. Na huo ndio ushindi. Kisha kuwa na instincts ya kwanza kwamba hii jambo ndio liamini. Ndio kitu kilichonifundisha engineer. Liamini. Na jambo lolote kubwa linaanza kuwa na doubt moyoni mwako, huyo ndio shetani.
Bwana, ulizimia kwenye ile mechi. Ni kweli ulizimia kama ni mpango tu?
Watu hiyo ile story wame nyie ndio mmeripoti vibaya. Nyie waandishi. Nitakwambia kwa nini. Mimi na shida ya kiafya.
Hauna shida ya kiafya?
Yes, tunaangalia ile mechi dakika sio ya ngapi ile ya kama sio ya ngapi. Kwa mimi Msheri juu mimi na mechi kubwa nakaa VIPC, nafikiri mnaniona kule. Sasa hadi VIP nakaa VIP. Yaani mimi kuna siti yangu pale uwanjani nikaaga Yanga huwa haifungwi. Hiyo toka nikiwa shabiki, yani Yanga inakuwa Mkapa. Toka nikiwa shabiki kuna siti yangu na VIPC juu kabisa pale ndo nakaaga. Kama unafuatilia mimi nakaaga pale. Tumeanza mechi vizuri. Sasa nikaanza, na of course I have to declare kwamba mechi ilikuwa na pressure ile ya Belouizdad. Kwa namna ambavyo pressure na yenyewe ikawa kama inataka kunichukua hivi na count tufunge goli lingine, tufunge goli lingine, goli lingine, nikaanza kujisikia vibaya. Kwa hiyo nikamwambia Msheri, bwana naona sijisikii vizuri, tushuke chini. Tukashuka chini mimi na Msheri. Hajanibeba. Tunatembea mpaka chini. Ufika sasa dressing, mistake ambayo ilikosoa pale. Ufika dressing room, mimi sikuweka sehemu yenye hewa, nikaingia tena chumbani. Tena Chaito alikuwa Chaito ni miongoni mwa watu ambao walinisaidia mwanzoni kabisa. Niliingia chumbani ambako sasa kunako hewa ilikuwa sio nyingi. Kwa pale ndipo ambako sasa nikazidiwa na kidogo kama fahamu zikaanza kupotea kwa sababu hewa ilikuwa inanipa shida, mapigo ya moyo yameongezeka, unaelewa? Miguu inakosa nguvu, nikawa niko off kabisa, black. Na pale ndo nikatoka pale, dokta wa Yanga yule kama aniangalia neno lake la mwisho akaniambia mtieni kwenye ambulance, ndio ninachokikumbuka cha mwisho, mtieni kwenye ambulance, si tena sio kutibiwa hapa. Kwa hiyo kuchokea pale mimi sikuikumbuka mpaka nafika nashtuka nipo Aga Khan. Sijui sasa ndio kanichoma sindano mimi sielewi. Nashtuka nipo Aga Khan, madrip na nini, mavifaa kibao, unaona kama movie ya Sherukani. Kal Ho Naa, mavifaa kibao, nikasema makubwa nini tena? Ewe. Nashtuka pale naambiwa na uko hapa, nini ulifenti uwanjani na kila kitu. Lakini waandishi wa ripoti mimi nimeangukia juu.
Yeah, ndio.
Mimi nilishuka chini na akili zangu timamu, ndio nakusimulia nachokikumbuka hapa.
Kule Aga Khan walikuambia shida nini?
Hizo shida siwezi kusema public. Maradhi unajua sio kitu cha ku
Au unaweza siku nyingine kwenye mambo ya pressure usikae.
Siku nyingine ipi? Amna, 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 amna.
Ila sasa hivi uko vizuri.
Iko vizuri alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu.
Mahusiano yenu na media za Tanzania ikoje? Mahusiano ya Yanga tangu umeingia kwenye
Yako vizuri. Yako vizuri. Media tunategemeana. Media Yanga tunategemeana. Sisi tunahitaji media tuzungumze, media inahitaji Yanga kuweza kuzungumza pia. Yaani kwa mfano juu mwenyewe kishamba mkikaa miezi mitatu bila story yoyote ya Yanga mta collapse. Either mtashuka audience yenu au mtaanza kuulizwa, mbona story za Yanga hamna, mnasema timu nyingine tu. Kwa hiyo tunategemeana. Sisi pia tukiwa tunakaa miezi tu hamtuzungumzi, tutauliza vipi? Yaani sisi hata zuri la moja la kutuandika hamna. Kwa hiyo tunategemeana. Sisi tunataka publicity yenu, tunataka pia content zetu. Mahusiano ni mazuri. Kitu ambacho huwezi kukiondoa. Huwezi kukiondoa. Media zinavyokuja kwenye matukio yetu haziji kama media za Yanga, zinakuja kama media zinazojitegemea. Kwa mtu anaweza akawa na maoni yake tu. Sasa maoni hayo sometimes yanakuwa ya kipuuzi, mwingine ana maoni ya maana.
Unaelewa? Yaani kwenye jambo mtu anaweza kaja kwenye tukio hivi, kitu cha kwanza alichokiona. Yaani tukio ambalo Yanga wanasaini mkataba. Kitu cha kwanza mtu alichokiona kwamba Yanga wamesaini mkataba, peni ilikuwa nyekundu waliosainia mkataba. Katoka kwake haja kufuata story hiyo. Kitu cha yaani story ya mkataba sio na nini na nini umeingia kaacha. Engineer akasaini mkataba na peni nyekundu. Selection ya stories ndio ina create sasa migongano. Klabu wanao vipi? Yaani katika story yote hiyo mna ndio ya kwanza nayo kwenda kuambia watu mkataba peni nyekundu. Unataka kuachieve nini? Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wengine wanakuja kwenye mechi opinion tu, yani zile opinion za kipuzi puzi mtu anastanga. Kwa hiyo mahusiano ni mazuri, lakini tunajaribu kusogea mbele pamoja wote, kujaribu kuonyeshana kwamba kama kuna nafasi ya mimi kubadilika unanishauri, na kuna nafasi mimi kushauri na kushauri. Tukiona hatuelewani tunaachana.
Acha.
Wewe ufanye shughuli zako, ufanye shughuli zetu.
Watu wanasema Yanga mmenunua waandishi wa habari. Hizi taarifa unazisikia?
Hatujanunua waandishi.
Watu wanasema mnawanunua waandishi wa habari kwa
Sisi tunafanya vizuri. Kwa hiyo stori zetu nyingi nzuri zinazungumzwa kutoka Yanga.
nyinyi mnafanya vizuri.
Hiyo ndio tofauti. Tunafanya vizuri kiwanjani, tunafanya vizuri pia kwenye utendaji wa ofisi. Kwa hiyo vitu vingi vya Yanga ukizungumza unagusa vitu positive tu. Yanga amesaini mkataba na ya Tanzania, Yanga amesaini mkataba sio na benki gani, Yanga ameingia dili hili, Yanga akamfunga mtu goli 5, sio ya Azizi kama mchezaji bora sijui wa mwezi. Stori nyingi za Yanga ni positive. Tofauti na kocha katimuliwa, striker mbovu afunge magoli, umeelewa? Sijui mwekezaji kakimbia, kasusa, maana timu haina hela. Kwa hiyo negative story sometimes zinafanya watu waone kwamba media zinaandika vibaya, lakini ndio zilivyo, ndio zipo hizo. Umeelewa? Ukirudi nyuma miaka 4 iliyopita hata Yanga walikuwa wanasema Simba kanunua media.
Waandishi.
Kwa sababu ilikuwa ndio positive tu. Simba kacheza sio finali, CAF sio karibu finali, sio kafanyaje, yani very positive stories waandishi wanazipata. Huku Yanga ikawa kama, lakini sasa hivi kuna very positive stories za Yanga. Ukienda kwenye timu ukimtaka yao utapata very. Ndio maana tunasubiri kama hivi mwisho wa msimu na sisi mkataba umeisha. Yaani at least apate ile story ambayo iko tofauti. Azizi mkataba umeisha. Nani sijui Mwamnyeto naye mkataba umeisha. Umeelewa? Lakini kwa muda mrefu sasa kumekuwa na very positive content kwa Yanga ambazo media ikiripoti inaonekana kama media inapendelea Yanga au Yanga imenunua waandishi, which is very wrong. Si hatuwezi kununua mwandishi. Hatuwezi kununua mwandishi.
Inaelezwa mahusiano yako na Ahmed kwa sasa si kama mlivyokuwa mwanzo. Mwanzo mlikuwa marafiki, sasa hivi kidogo hamna tena ule ukaribu. Shida ni nini?
Yes, hatukutani mara nyingi sasa hivi, hatukutani mara nyingi, hatuzungumzi pia mara nyingi. Mimi sijui last time nimeongea naye nini kwenye simu. 2 months ago nafikiri. Miezi miwili iliyopita tumeongea kwenye simu, tumeona biashara moja hivi tutaka tufanye. Yaani tukiwasiliana mpaka kuna tukio. Unaelewa? Bana kuna tukio fulani, kampuni tufanye kazi pamoja, na basi. Lakini hatuna tena zile stories za urafiki kama zamani.
Kwa nini?
Yes. Majukumu, ni majukumu yangu, majukumu yake. Kwa hiyo hakuna mahala ambako
Lakini kuna maisha, timu iko huko, kuna wakati mtapata nafasi mtoke mkae,
ndio tutaipata.
sio sasa hivi.
Sasa ukutana naye akawa na shida nyingi, bora umwache kwanza.
Kama
Sasa kama mtu kila siku timu inafungwa, inafanyaje. Ndio hata ukienda hospitali kuna wakati ambao mgonjwa hataki kuonekana sasa, mwacheni kwanza. Unaweza ukawa unaongea naye ndio kwa sababu ukata roho. Ukienda hospitali mgonjwa ukimuongelesha unakata roho. Unaambia mwacheni kwanza apate muda wa kupumzika. Ujaenda wewe cheka.
Kweli kweli.
Yaani kuna muda mgonjwa anahamishwa hodi anapelekwa bana maalum huko aingie mtu huko. Sababu anajua hata ukimuongelesha anaweza wewe ndio sababu. Kwa mtu yuko tayari sakaratul maut. Kwa hiyo ni mshikaji wangu, lakini it's true kwamba hatuna ile ukaribu kama mwanzoni.
Tuseme hakuna ule ukaribu wa
Sasa hivi ana majukumu yake, majukumu yangu. Tukikutana kwa ajili ya kazi fulani tumemaliza. Hatuna tena siku kupigana simu kama zamani. Na siku hizi hata simu akinipigia anipigia kwa WhatsApp. Hataki kupiga kawaida, sio anaogopa atarekodiwa yule. Anapiga kwa WhatsApp. Kwa yani kuna mstari fulani hivi hatujauchora sisi, ile umejichora wenyewe ambao unatuweka huku na huku.
Haina chuki ndani yake.
Hamna chuki. Sijawahi kunusa chuki kwake. Hata mimi sioni kama ashawahi kunusa chuki kwangu. Yes.
Ahmed anakuzidi kitu gani?
Umri.
Anakuzidi umri tu.
Mkubwa. Umri sana zidi.
Vitu vingine
Vingine sasa sivijui. Mimi najua tu ni umri. Kitu ambacho tunaweza kujua hata kazini bwana umri kuzidi.
watu wengi wanasema kidogo yeye maisha yake Katika mtazamo wa kawaida unaonekana uko vizuri, hata aina ya gari analotembelea inaonekana ana kampuni, inaonekana watu hawaoni vitu kama hivyo ambavyo vinaonekana kwa macho kwa mtu kama Ally. Inaonekana hiyo ni sehemu ya kile ambacho anakuzidi ukiachana na umri.
Maendeleo.
Yes, kabisa.
Vitu, biashara, nini?
Ndio gari hata anayotembelea ukilinganisha na ya kwako kuna vitu vinaonekana vya tofauti wakati mnaongelea vilabu vikubwa wote.
Kwanza tuseme mashallah, kama watu wameona ana maendeleo, ana ofisi, ana gari nzuri, tuseme mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia. Na mimi inshallah ikifika muda wa kuonekana vitaonekana Juma.
Kwa sasa bado.
Muda wa kuonekana vinaweza vikawepo, sijataka vionekane. Fika muda wa kuonekana vitaonekana. Unajua sisi watoto wa kimaskini, sisi Juma, hatufanyi kazi kwa ajili ya kushindana na mtu, tunafanya kazi kwa ajili ya kushindana na maisha yetu. Unaelewa? Yaani tunafanya kazi sisi kwa ajili ya kukumbuka tulipotoka, familia zetu, kukumbuka marafiki zetu, ndugu, jamaa, maisha yao, kila kitu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nishaambiaga mtu mmoja siku moja, mimi ukiniuliza mafanikio ni nini, sitakujibu mafanikio kwa picha ya watu wengi, kwa picha yangu mimi. Mafanikio nini? Nitaka mafanikio mimi ni kuamka salama, nikajua naweza kunywa chai yangu na mkate, nikaenda pale nikafanya kile, alhamdulillah. Yaani hiyo mimi na count ndio mafanikio makubwa, kwa sababu nilipotokea hata hivyo nilikuwa sipati. Hivyo tu kuamka kunywa chai na mkate nilikuwa sipati. Sasa hivi napata, why niseme kwamba au nisimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatua hiyo mimi nahesabu mafanikio. Sasa kwa sababu naifanyia chumbani nikinywa chai yangu watu hawaoni, haoni kama nimefanikiwa. Kwa hiyo tapiga hatua, shatoka chai na mkate, nikija chai na sambusa. Sasa nikasema okay, sambusa yangu nikanunue gari, wataona.
Bwana, kwa muda ambao uliniambia inabidi pia na mimi twende kwa spidi tu, tunaelekea mwisho wa mahojiano yetu. Maisha ya kawaida tumezungumzia football na kile unachokifanya. Unapenda nini zaidi muda wako mwingi ukiacha kuizungumzia?
Ndio unakuja sasa kwenye maswali yako sasa.
No, kidogo tu. Unapenda nini ukiacha kuzungumzia Yanga? Muda wako baada ya kuzungumzia Yanga.
Muziki, napenda muziki.
Wa aina gani?
Muziki Bongo Flava, napenda Bongo Flava, napenda taarab, napenda dance kidogo. Muziki wa zamani naupenda pia. Yes, napenda movie. Movie napenda pia. Napenda kwenda beach, sio kuogelea. Kuogelea sijui, lakini napenda kwenda beach. Napenda kuzungumza na bahari. Bahari wanasema ndio msiri mkubwa duniani kwa sababu anapokea, anayachukua na kuyatupa pengine huko. Ndio msiri mkubwa. Yaani hakuna mtu duniani aliyewahi kuzungumza na bahari jambo lake likavuja. Hata uzungumze kwa sauti kiasi gani, bahari itakuja, itakusikiliza, itapokea, itaondoka na matatizo yako. Indonesia nataka kuyatupa, mtu anaelewa Kiswahili huko. Kwa mara nyingi napenda kwenda baharini kuzungumza.
Una mke?
Mke hapana, sijajaliwa bado mke.
Na bado bado?
Yes, bado bado. Nataka niangalie mpaka Mama Samia tuhakikishe tunamchagua tena 2025 anashinda. Tuhakikishe treni hizi za umeme zinakuwa nyingi zinafanya kazi. Tuhakikishe Yanga inakuwa na uwanja wake hapa. Yaani kuna project kama 8 hivi 9 ambazo kimsingi ndio kipaumbele changu cha kwanza sasa hivi. Namba moja, kuhakikisha tunamsupport Daktari Samia anashinda uchaguzi. Kwa hiyo siwezi kufocus na vitu viwili Juma. Ni focus na kumsupport Mama Samia, ni focus tena na kusupport mama mkwe. Mwacheka. Yaani project yangu ni kumsupport Mama Samia aje kuwa rais wa nchi mwaka 2025, ashinde kwa mara nyingine. Alafu tena nianze kufocus na mama mkwe ashinde matatizo yake. Mtu mmoja kichwa hichi hichi siwezi. Kwa focus yangu sasa hivi kwa Mama Samia, rais wetu 2025 mitano tena. Baada ya hapo tu focus na Yanga tupate uwanja. Treni za umeme ziwe nyingi kwetu kule Moshi pia treni iende tupite pap tumerudi.
Sasa hizo zinahusiana nini na kuwa na mke?
Kwa sababu zinahusianisha maendeleo binafsi pia. Yaani kwa mfano Yanga ikijenga uwanja. Project ya Yanga uwanja una ukumbi. Maana yake mimi nitatumia ukumbi wa Yanga kufanyaje? Kufanya harusi yangu. Kwa mfano treni ya umeme ikafika Moshi. Mama anaweza kusafiri kutoka Moshi na treni ya umeme kuja kwenye ndoa na akarudi. Nimesave hela kutokulala Jandei akalala mjini. Kwa hiyo akaja asubuhi tukapiga akarudi jioni. Umeelewa? Mama Samia akiwa tena rais wa nchi, maana yake nchi inakuwa na utulivu. Utulivu ule unafanya unapata mwanamke ambaye pia ametulia. Lakini nchi ikiwa na rabsha rabsha, mke anapata mke kabapanga, mke kababunduki, uweze kuchagua. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vina reflect maisha yetu Juma.
Kila la heri.
Asante.
Mpenzi unaye lakini?
Mpenzi yupi? Maana mchumba anamaanisha au?
Basi sawa, mchumba ama mpenzi.
Hapana. Mimi ni single boy kabisa kabisa. Sina mahusiano na mwanamke yoyote yule. Na uzuri hii Kishamba Media ni kubwa hii. Unaelewa? Mimi sina mahusiano na mwanamke yoyote. Kama nina mahusiano na mtu na najua nimemkana, haja afanye interview na nyie. Lakini I have to be very honest, sina mahusiano na binti wa mtu yoyote yule. Nchi hii wala nje ya nchi.
Mara ya mwisho umekuwa na mahusiano lini?
Mara ya mwisho last year. Last year nikaribia kabisa kutaka kuingia mahusiano serious, lakini nikashindikana. Lakini kutoka mpaka sasa hivi sina mahusiano na binti yoyote. Hii naisema kwa sauti.
Basi ndio.
Sina mahusiano na binti yoyote. Yaani asitokee mzazi huko binti yake, sina.
Hongera sana.
Asante sana.
Mtoto unaye lakini unaambiwa Ana miaka mingapi sasa hivi?
Mtoto naye, yes. Ni 5.
Mtoto ana miaka 5. Anaitwa nani yule?
Sharifa.
Sharifa. Huduma unatoa kama kawaida?
100%. Yaani mimi mama namba 1. Mama, watoto wangu, marafiki ndio watu wanaokula hela yangu. Mama, watoto wangu, marafiki ndio watu wanaokula hela yangu, kwa sababu mama alikuwa na mimi nyakati zote. Yaani mimi kwa mfano unavyoniambia si mafanikio, mimi nawekeza kwa bi mkubwa each and everything brother. Yaani kula yake, kuvaa na nini. Namjengea mamangu Juma, wallahi Mwenyezi Mungu atakuja kunisimamia. Yaani ndio ndoto yangu kubwa duniani. Namjengea mama yangu bonge moja la nyumba. Soon nitakuja kuikamilisha, bado kidogo tu. Likishakamilika pap, nakuja namkabidhi mama tap, ila kwako.
Hongera sana. Mama Sharifa kama atoi matumizi pia ya Sharifa, njoo utafanya mahojiano na sisi ya face to face.
Hapana, natoa. Na uzuri Masharifa ujue ana familia yake nyingine.
Okay, ana familia yake nyingine, okay. Lakini mtoto si yuko naye?
Mtoto si hayupo naye, lakini si wa kwangu, kwa namhudumia. Lakini pia huyo mwanaume aliyeoa,
Aliyemuoa na ni
aliyemuoa Masharifa. Waswahili wanasema ukipenda huo unapenda Kwa hiyo nikikwama naye atakiwa damu yake yule mkewe aliyemuoa.
Na. Au ukikwama, Na yeye ahudumie.
Naye ahudumie pia mtoto. Mtoto wetu mhudumie. Sasa wewe utakaa baba mtoto yupo ndani wewe mhudumie, sio wa kwangu huyo. Kapenda huo penda na boga lake Juma. Swahili waliona mbali, waliona kwamba tunataka baba kama wewe. Juma una mchumba?
Mimi bwana, mimi nakushukuru kwa sababu
Jibu swali, una mchumba?
Mimi na familia mzee.
Mke unaye?
Na mke na watoto wakubwa tu.
Kwa hiyo ukaribu wako wewe na Doli mkeo anauzungumziaje?
Anamfahamu.
Anaona kama ni kazi, yaani mkeo anaona kama ni kazi mnafanya.
Anajua na kazi na anamfahamu siku nyingi.
Amejitahidi sana kuwa asiri.
Na tuko vizuri.
Amejitahidi sana kuficha. Maswali yameisha?
Nakushukuru sana kaka. Muda wako uliniambia nisikuoji muda mrefu.
Maswali yako machache sana leo.
No, nina maswali mengi lakini uliniambia nisikuoji muda mrefu leo. Unajua leo watu ambao hawajui kwamba tumefanya face to face ya pili.
Hey. Mara hii face to face ni hatari.
Unaona, kwa umenilimit ya pili kwamba safari hii sitaki maswali fulani.
Hapana, mimi sijakulimit Juma. Usinichonganishe na watu. Mimi sija control interview.
Kwa sababu mimi kuna maswali nilitaka niulize.
Uliza, uliza Juma.
Niulize.
Uliza mimi nimekulimit wapi Juma?
Okay.
Sio sijakulimit Juma.
Okay. Maana nilizungu. Unajua mimi nimefanya research ya kutosha. Kaambiwa GSM ambaye ni mwekezaji ndani ya klabu ya Young African na mdhamini alikwambia kwamba yuko tayari kukulipia kila kitu, harusi, yes, na mke ukapewa pia, unaona, ili wewe ufanye harusi, unaona, ili wewe uwe mtu ambaye ni mtu mwema mwenye familia, lakini nasikia ukakataa.
Sana ili tuvujisha wewe.
Tuambie ukweli, kwa nini ulikataa?
Kweli kipindi kibidi kiishe. Bwana, tunashukuru sana watazamaji wa Kishamba TV. Tumemaliza face to face na Ally Kamwe. Imekuwa ni session nzuri, tumekuja ofisini kwao hapa Yanga na amejibu maswali yetu yote. Tukutane wakati mwingine kwenye kipindi kingine. Mimi ni Juma Ayo.
Na wanasema wewe ni baili sana. Hiyo nayo vipi?
Baili ni ukweli kabisa, wala sio utani. Nikwambia ukweli kabisa, mimi hela yangu anakula mama, mtoto na marafiki. Huwezi kuanzisha mahusiano na mimi alafu kipaumbele chao kawa hela zangu. Kipaumbele chao kiwe moyo wangu. Sihusishe hela zangu na mapenzi yangu, ni vitu viwili tofauti. Tunapoanzisha mahusiano tuna connect mioyo, hatu connect mifuko. Do you get my point?
Yanga itachukua ubingwa kwa muda gani unavyoona kwa jinsi mambo yanavyokwenda kwenye ligi?
Msimu ujao kwa hii season mbili zinakuja tena, hizi mbili zinakuja hizi. Hizi tena zinachukua.
Hizi mbili zinazokuja.
Yes, kwa hiyo utachukua tano kwanza. Hii 100%. Mwenyezi Mungu atupe tu uhai mrefu. Kwa sababu mimi nikujibu sikujibu kisiasa. Naangalia washindani wetu. Kwa mfano this season tulikuwa tuna compete na Azam. Mimi nilisema mapema sana, sisi mshindani wetu sisi tulikuwa wote Mbeya, sisi tulikuwa naye siku ile. Sisi msimu huu mshindani wetu ni Azam. Ah, wewe hujui kitu. Sio sasa hivi nani yuko nafasi ya pili? Mimi nilishajua. Sasa msimu ujao tena competitor yetu ni Azam. Ila Azam nikaa nafuatilia usajili wake. Player aliowachukua hawa itabidi aondoe baadhi ya wachezaji pale ambao tena watajenga tena timu yao kidogo. Kwa hiyo tutawasumbua tena mwakani. Huyu mwingine kurudi kusimama ni after 4 years. 4 season ndo Simba ataanza kusimama kuwa challenge ya ubingwa. 4 season Juma, chukua maneno yangu. Hata siku nikiwa sipo hii kitu mtunze.
Four season.
4 season, yani kutoka hii 23 24 ongeza 4 season mbele. Yani nazungumza hapa ni 25, 26, 27, 28, 29, 30.
24, 25, 25, 26, 27, 28.
Ndio mnaweza unielewe.
Mnachukua ubingwa ninyi?
Ah, katikati hapa Azam anaweza aka challenge.
Ah, okay.
Nikwambia tu hii tu season inayokuja hapa sisi tutachukua zote tena. Ila Azam kama ataendelea kujijenga hivi na aka keep best players wake wote, after 2 years anaweza kuja kusumbua.
Lakini sio Simba.
Huyo ni miaka 4 nimekwambia, 4 season baba. Yani sisi tutapiga kura kuchagua rais wa nchi. Atakaa akiwa anaelekea kumaliza ndo ataanza kurudi kwenye nafasi ya pili kugombea kwenye ubingwa. Mimi na vitu vya mpira Juma. Shida za wale watu hazitatuliwi kwa siku hii au kwa msimu mmoja.
Shida za
Yes. Shida za Simba hazitatuliwi kwa msimu mmoja.
shida yao kubwa ni nini?
Sio nini moja, shida zao kubwa ni zipi? Ndio swali liwe hivyo. Ukisema ni nini maana yake ni moja.
Shida zao kubwa ni zipi?
Sasa hiyo siwezi kuwafungulia kodi. Wewe waache.
Ila wana shida
Nyingi ambazo huwezi kuzitatua within a short time of period. Lazima uwe na ni long term plan inabidi uwe nayo. Kitu ambacho pia hawataki kukiingia. Kwa sisi ni nafuu kwetu. Waendelee na mipango ya muda mfupi hivi hivi. Sisi ni hivi tu. Humu tu.
Mchezaji gani Simba unayemkubali?
Humu tu. Namkubali Pa Omar Jobe. One of the best striker. Mchezaji ambaye ana mikimbio na midondoko.
Midondoko ni nini?
Mikimbio ni hii, midondoko ni T. Ni mchezaji ambaye ana quality yake, akiwa anakimbia unaona kitu tofauti na wachezaji wote. Kwa mfano ukimwona nani, let's say Kibu akiwa anakimbia unaona pace. Lakini Jobe unaona tap tap. Ushaona mnyama anaitwa mbuni akiwa anakimbia?
Hapana.
Ndio hili. Pap pap, yaani mikimbio na midondoko. Na mkubali sana yule mshikaji. Pa Omar Jobe, one of the best. Mimi nimepropose jina lake kwa engineer. Kama una shida ya kusajili striker next season, let's go kwa Jobe. He's one of the best, lakini naona Simba hawajaweza kumtumia.
Yanga pa
One of the best striker. Ile mikimbio yake na midondoko kwa pasi za Azizi, hey, tafunga sana Jobe.
Yanga ni mchezaji gani rafiki yako?
Wote. Wote.
The best kabisa yule.
The best kabisa ni Dickson Job. Aha, Dickson Job na Msheri, Azizi, Kibwana, Faridi, Muda, afu naendelea. Lakini best kabisa yule ambaye hata kwenye safari tukiwa tunasafiri hivi, yani ukimkuta yule nipo hapo, yule ni Dickson Job. Yeah, mwanangu sana sana. Shida ya Dickson Job ni mchezaji ambaye amejulia kipaji kikubwa kweli kweli. Ana talent kubwa kweli ya mpira sana. Umeelewa? Anajua sana mpira, tulivu, ana kila kitu. Shida yake ni moja tu, Dickson Job.
Ipi?
Anaendesha magari mabovu.
Ni nini?
Sijui na sijui ni mshamba, simuelewi.
Magari mabovu kwa maana gani?
Ana gari ya Harrier ambayo aliuziwa. Unajua hizi Harrier zina miaka. Yeye aliuziwa Harrier akaambiwa ni mpya, new model. Kumbe ni Harrier ya mwaka 2003. Yaani hiyo gari ukiikimbiza inasimama, inakwambia sasa unakwenda kuua engine. Yaani aliuziwa tu akaambiwa gari ipo kama ya Mudathiri, kumbe Mudathiri ni gari ya 2012 sijui. Yake yeye ni mwaka wa nyuma 2003, ila zinafanana bodi. Sasa kwa sababu hajui vitu, hajui magari, akanunua ile akaanza kutamba na Harrier mpya. Watambi ulivyoitazama magari, gundua ni Harrier 2003. Harrier ambayo shehe wangu ukikimbizana labda na bodaboda vizuri, bodaboda vizuri kama akimbie, anakuacha.
Ndio shida kubwa ya rafiki yangu yule, lakini ni good friend of mine. Na wengine wote tunapiga nao story, tunazungumza nao na nini kupata chance. Kwa mfano kama mwanangu Sheani, mshikaji wangu sana sasa hivi na yeye. Yes. Baka, Captain Mwamnyeto, Pacome sasa kidogo anatusumbua lugha. Me have to be very honest. Kifaransa hichi nilichokuwa nacho kidogo mno. Na vingine wanatufundisha hawa kina Aziz.
Okay.
Kwa hiyo ni mwanangu, lakini Pacome naongea naye sana kwenye translation hizi.
Sio.
Baki na jambo nataka akaandika akanitumia voice note ambayo imekuwa okay, tunaelewana.
Haji Manara ni rafiki yako?
Sasa hata kwa rafiki yangu Haji ni mtu mzima shehe. Yaani kwa umri wake tena rafiki yangu mimi hawezi kuwa rafiki yangu. Huyo ni brother huko ana age yake ambayo ni marafiki zake. Unajua rafiki shehe unazungumza, yani ni watu ambao mnaweza mkamingo. Unajua maana ya kumingo? Yeye ni mtu mzima ana maisha yake, ana agement yake huko. Mimi bado kijana na marafiki zangu huko. Kama wewe hivi nini.
Viatu vyake umevivaa vizuri?
Hajawahi kunigia vitu vyake. Hajawahi. Alafu hata mguu hatuingiliani.
Ah, no, ulikuta nani?
Mimi navaa 42 eh.
Ulikuta alikuwepo kwenye nafasi ambayo wewe upo. Umekava vizuri nafasi yake.
Na mimi kila mtu ana style yake. Kwa style yake yeye aifanya vizuri, kwa style yangu mimi nafanya vizuri. Mimi siwezi kuziba nafasi yake, naye hataweza ambacho mimi nimekifanya. Hiyo ni karama Mwenyezi Mungu, kila mtu anampa cha kwake. Kwa hiyo he's got his own style, I have mine, na kazi inakwenda. Cha muhimu ni kwamba tunaisukuma Yanga inakwenda mbele. That's very important.
Nafasi anaelekea kumaliza kifungo chake.
Na tunamkaribisha sana kwa sababu tunahitaji nguvu nyingine kwenye hamasa, nguvu nyingine kubwa kwenye, tuna mradi huo wanachama, vitu vingi tunahitaji vya kufanya kama club ambavyo vitatusaidia.
Na mfano kama anarudi sasa, anakaa wapi? Na wewe ndio mwenye idara pale.
Sasa hiyo anapanga rais wa club. Rais wa club atakuwa na sasa mimi napanga wafanyakazi sio kama niseme huyu asije huyu asije, sio kama ndoa mke mkubwa na mke mdogo.
Na utakuwa tayari kwa lolote.
Anapanga rais wa timu kwamba hapa Juma hayo atakuja atakaa hapa. Mpeni ushirikiano. Tunampa ushirikiano. Bwana anakuja fulani atakaa hapa, mpeni ushirikiano.
Utakuwepo hapa kama mkuu wa dawati, wewe utabaki kwenye digital, huyu atakwenda huku unapokea.
Hiyo sasa ni decision nyingine. Kwa maana sasa hapo sio anakuja kwenye nafasi yangu. Bwana anakuja mkuu mwingine wa dawati. Wewe inabidi uende ukasimamie kitengo kingine. Kwa hiyo I have to make my decision kwamba okay, niko ready kuhama kitengo kingine. Umeelewa? Yaani kwa mfano kuna tofauti ukija Juma atakuwa anafanya kazi labda na under 17, mpeni ushirikiano, mnafanya pamoja. Lakini tofauti ile saizi Juma mtu aje bwana huyu atakuwa ndio manager wa Kishamba Media. Afu wewe Juma utakuwa cameraman. Kwa hiyo have wewe utadigest mwenyewe kwamba okay, niende kule au ehe.
Nisiende.
Kwa hiyo ikitokea wanasema na huyu atakuwa ndio mkuu, manake mimi itabidi nifanye tathmini yangu na fit kama hichi nafasi niliyopewa siwezi, kwa nini nianganie? Nianganie kupata hela ambayo siwezi kudeliver. Napata dhambi hiyo. Yanga ni timu kubwa, inataka ifanywe, tupate huduma. Ukipelekwa maeneo ukiona uwezo unamwambia president, bana mimi nafikiri siwezi kuhudumia hichi kitengo. Mimi nilikuwa nafanya hiki, muona hiki labda nilichofanya kinatosha, mtu mwingine haje. That's opportunity kwenye maisha. Kwa hiyo na mimi ninapotoka hapo pengine kuna mtu mwingine huko mimi nitaenda. Ndio kazi ziko hivyo Juma. Utakuwa hapo na kwa bosi ulikuwa uko manager wapi ulikuwa zamani? Hata hapo huja hapa Kishamba Media, sio ulikuwa na bosi wao ukaitwa wewe. Ndio kazi ziko hivyo.
Nikushukuru sana.
Masuala ya maisha sasa.
Mi naitwa Juma Ayo, nilikuwa na Ally Kamwe na Face to Face mpaka wakati mwingine. Bye bye kwa hivi sasa.